Form 3 second term, baada ya kukua nimeingiana ingiana na mambo ya dunia, nimevuta bangi, sigara ni kawaida, mambo ya pombe kidogo nilikuwa nimeingia kwa
Mhm, mhm, mhm.
Our struggles, our victories we declare.
madawa, sikuwa nimetumia sana, lakini kuna madawa tulikuwa kuna vijana walikuwa wanaendea madawa pale Mathare Mental Hospital
Mm, mm. Oh, madawa za nini sasa?
za kulevya.
Hii. Kwa hivyo kuna vile watu wanaweza kuendea, unajua huyu alikuwa huku. Hii story unasema kuna mchungaji ako nyuma ya kamera anaelewa hii story vizuri kwa sababu yeye alikuwa na hiyo tabia hiyo hiyo unasema hiyo.
Kuna madawa tukiwa vijana, sijui saa hizi inaitwa namna gani, maana ni miaka nyingi imepita, ilikuwa inaitwa D5.
Eh, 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 eh.
Sasa D5 ukikunywa tembe moja unabaki ukiwa mlevi kwa muda mrefu sana, na ile mambo
Mm, eh. Ah, wait, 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 wait. Kwa hivyo ilifika mpaka munaenda Mathare,
Kuna vijana walikuwa wanaendea Mathare
munaenda kuchukua dawa inaitwa D5.
D5, D5 na
Okay, ladies and gentlemen, how are you wherever you are? Shalom, shalom, wherever you are. As usual, this is your host, call me Minister Zacky Brown, and this is Divine Winners Storyline, and we are on Megflix Winners TV. And today, as usual, we know we bring you the stories from different men of God who have gone through a lot to be wherever they are. And today we have a very special guest, all the way from Githurai 45, and this is none other than, let's introduce him. How are you, sir?
Fine, fine, fine.
How you do?
Yeah, fine.
Can you just look at the camera and introduce yourself, sir?
Yeah, I'm Pastor Harrison Mwangi Nganga.
Yes, yes,
I'm born again. I love Jesus Christ. I minister at Jubilee Community Outreach Church, Githurai 45, Progressive Area.
yes, yes. Progressive area.
Yeah.
Wow, I just heard Pastor Harrison Nganga.
Yeah.
Were you named after Pastor Nganga, or it was just coincidence, or it was divine?
Okay, my father is Nganga and I'm Harrison.
Yes. Okay. It connects.
So it connects, yeah.
It connects.
Yeah.
Okay, now that is good. Now, thank you for allowing us to come and so that we can talk. We can encourage people who are outside there. You know, you're a man of God. You know what people go through.
Amen.
And some of them, they are heartbroken. And now, can you tell us your background? Who is Harrison Mwangi, Pastor Harrison? Now, let's put Pastor aside. So now, who is Harrison Mwangi Nganga? Tell us, where were you born, how you came out, until you, how you get born again, the challenges that you went through.
Amen.
Yes.
Harrison was born at Murang'a, but I was not raised up at Murang'a.
Mm. Mm.
We relocated with the family, and we came to live in Nairobi.
Okay.
So I schooled in somewhere in St. Bridget's Primary School that is near Starehe Boys, in next to Ziwani, and we were living at Ngara in our early, early school life.
Yes. Mm. Mm-hmm.
So I schooled there, the primary school life.
Mm-hmm.
So I can say that my early childhood, I lived in Nairobi, and that is where I schooled up to class 8.
Mm. Mm-hmm. Mm.
And I went to Murang'a to do my secondary school at home, Mukurwe-ini wa Nyagathanga, Murang'a.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
And hapo ndio nilianza form 1, nikiwa bado sijaokoka, form 2, form 3, second term,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
nikaokoka hapo.
Mm-hmm.
So kamalizia shule hapo.
Mm-hmm.
Then immediately after high school, I came back to Nairobi because that is where I was familiar with.
Mm. Mm-hmm.
Na maisha sasa imekuwa namna hiyo. I'm a married man with one wife and 3 children.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, the first born is past 18 years, second born is in form 3, and the last born is in grade 8.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Wow, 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 wow. And that's nice. So now, can you tell us a journey through your life, how you went and the experience, and especially the part that you almost gave up? Yes.
Okay,
And I hope we kabla hujaokoka hukuwa ule kijana chikichiki ule mwenye ako hapa na pale.
Sikuwa mzuri hapo, ninaweza nikasema
Tell us that right. So tell us that. Hiyo ndio nataka kusikia. Ama vipi mtu wangu?
hapo ninaweza nikasema ya kwamba sikuwa mzuri sana sana being brought up in Nairobi
Eh? Yes. Yes.
in those days by a single parent, maana baba aliaga tukiwa, mimi personally nikiwa class 4.
Mm. Yes. Mm.
Kuanzia hapo sasa nikakuwa, since kwa jamii tulikuwa watoto saba, sasa mama hawezi kuconcentrate na mtoto mmoja sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikakuwa mang'aa kidogo, nilianza mambo ya kujua kusmoke bangi nikiwa class 7, kutokana na ile mambo tu ya vijana kuenda games, unapata ya kwamba kuna vijana wanavuta bangi, kuna vijana walikuwa wazazi wao wanauza bangi pale Ziwani, kwa sababu shule yetu ilikuwa neighboring Ziwani, na watoto wale tulikuwa tunasoma nao wengi, unapata ya kwamba kuna part wengi wanatoka Ziwani, wengine wanatoka maeneo ya Mathare, namna hiyo, na wengine Eastleigh.
Mm. Uh-huh. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa tukakuwa nimeanza nikiwa kijana ambaye amekuwa kidogo kidogo ni mtukutu.
Mm.
Class 7, class 8 kumalizia, nikaenda nyumbani.
Mhm. Mm.
Kuenda nyumbani tuliwacha mzazi hapa Nairobi.
Mm.
Sasa mimi nyumbani tulienda kuishi na ndugu yangu ambaye alikuwa nikiwa form 3 alikuwa nikiwa form 1 alikuwa form 3.
Mm. Mm.
Na tunaishi wawili kwa boma ambaye haina mzazi.
Mhm. Mm.
Sasa unapata mahali pale the freedom is excess kwa kijana ambaye hajafikisha umri wa kujua mambo mengi, ile mambo ya peer pressure.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndio nikajipata tena nimeingia katika mambo ya vijana.
Mm. Mm.
Number one, usherati, kwa sababu ile boma haina mzazi.
Mm. We, ulifikia mpaka huko we?
Unaweza kumleta msichana kwa boma anytime the way that you want.
Eh, eh,
Kuanzia form 1, boma haina mzazi na boma haijakaribiana na boma zingine sana sana.
eh, eh. Na mengine.
Sasa unapata tukiwa vijana wawili, mzazi anakuja once per month na anakuja on Sunday kwa sababu yuko kazi, anakuja Sunday, anakuja Saturday night, analala, Sunday anarudi.
Yes. Eh. Eh, eh. Mhm. Mhm. Wow.
Sasa atakuja tena mara ingine moja kwa mwezi.
Eh. Mm.
Kakuwa yale maisha ya kuishi mahali pale.
Mm. Mm.
So my brother akamaliza, nilipoenda form 2 nikielekea form 3, yeye akamaliza akaniwacha.
Mm. Akakuachia uwanja. Unajua nilifikiria Pastor Chieng ndiye alikuwa mkorofi.
Akaniwacha.
Kumbe kuna dawa yake. Yes, endelea.
Dada zangu naye wakakuwa, mmoja amemaliza class 8, naye pia amenijoin, tuko mahali pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
But nilipofika form 3 second term, baada ya kukua nimeingia naingiana na mambo ya dunia, nimevuta bangi, sigara ni kawaida, mambo ya pombe kidogo nilikuwa nimeingia kwa
Mhm. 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 Eh?
madawa, sikuwa nimetumia sana, lakini kuna madawa tulikuwa kuna vijana walikuwa naendea madawa pale Mathare Mental Hospital
Mm. Mm. Oh, madawa za nini sasa?
za kulevya.
Hii. Kwa hivyo kuna vile watu wanaweza kuendea. Unajua huyu alikuwa huku. Hii story unasema kuna mchungaji ako nyuma ya kamera anaelewa hii story vizuri kwa sababu yeye alikuwa na hiyo tabia hiyo hiyo unasema hiyo.
Kuna madawa tukiwa vijana, sijui saa hizi inaitwa namna gani, maana ni miaka nyingi imepita, ilikuwa inaitwa D5.
Eh, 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 eh. Mm,
D5 ukikunywa tembe moja unabaki ukiwa mlevi kwa muda mrefu sana.
eh. Ah.
Na ile mambo
Wait, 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 wait. Kwa hivyo ilifika mpaka munaenda Mathare,
Kuna vijana walikuwa wanaendea Mathare
munaenda kuchukua dawa inaitwa D5.
D5, D5. Na hapo hapo unapata ya kwamba kwa sababu ile ulevi hauna pesa na haikutoshi, kidogo kidogo unafikiria unaweza kutumia gum.
Mm, mm,
Naona gum ambaye ya vijana unapata huko mtaani wanavuta.
mhm, mhm,
Sasa ile gum tukaanza kuwa tuna sniff.
mhm.
Wow, okay.
kwa sababu ile kitu we unataka tu ni ulevi, ulevi tu, na unaitafuta na njia yoyote.
Ulevi. Usikuwe sober. Eh.
Ukipata sponge mahali na upate tu
Mm. Mm.
petro mahali, petro, ushike tu hiyo sponge yako uweke kwa
Mm. Mm. Petrol ya petrol.
petroli hiyo sponge tu sasa unaiweka kwa juala vizuri, unaenda naye, utavutia hapo.
Eh?
Unajua sasa wewe ni kijana decent, umetoka kwa boma sasa, maana hutaki kuonekana ukivuta ile petroli. Kiweka tu petroli kwa sponge, nafunga na juala, unaenda nayo nyumbani. Wakati niko kwa keja peke yangu, navuta tu
Hii petrol moja hii yenye inatumia hii gari. Hii premium hii.
petroli ya gari, hiyo ya gari,
Unleaded.
si diesel,
Unleaded. Lead inaitwa leaded, si ndio?
unleaded hiyo petroli hiyo kabisa kabisa, inalewesha sana
Eh, aha. Inalewesha. Wa, Lydia umesikia hiyo?
hiyo inalewesha kabisa.
Aha.
Na kakuwa natafuta ulevi na njia yoyote, na bangi ikakuwa ni kitu ya kawaida at that tender age.
Mm. Mhm. Mhm.
But ilipofika kule nyumbani, freedom ikawa iko ya hali ya juu sana.
Mm.
Sasa hizi vitu nikazifanya nikiwa na uhuru wote, kwa sababu hapa nyumbani hakuna mzazi.
Mm. Mm.
Hapa nyumbani kuna issue pia ya fedha ilikuwa si mbaya, kwa sababu mzazi anatuma pesa, na mzazi akituma pesa, kuna vile akiwa hapa Nairobi unamdanganya mambo ya shule, kuna hii inahitajika shule, yeye kwa sababu hayuko huko anatuma pesa.
Mm. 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 Mhm.
Sasa ile pesa ilikuwa kidogo kidogo, na lazima bangi inakuwa hapo na sigara inakuwa hapo na mambo kama ya pombe inakuwa hapo.
Mhm. Yes. Mhm.
So it happened baada ya kuingia katika hii raha yote, one day I had a dream.
Mhm.
Nikawa na ndoto.
Ndoto sasa. You had a dream, yes. Uh-huh.
Kijana wa form 3, tuko kwa holiday ya mwezi wa 4, nikawa na ndoto, nikaona dunia hii yote nimewachwa peke yangu, and in the whole world nimebaki peke yangu.
Yeah. The whole world umebaki peke yako. Yes.
Katika ile conscious mind, nikiwa nimelala, ninajua ya kwamba watu wote wameenda mbinguni na mimi nimebaki kwa dunia peke yangu kwa sababu ya ukora ya ulevi na bangi na wasichana.
Mm. Ah, ah.
Sasa nilipoamka that particular day,
Eh. Mm.
hiyo ndoto ilinisumbua sana, ndoto ilinisumbua sana,
Mm. Ah. Mhm.
na nikaiweka tu kando na hiyo ulevi.
Mm.
The following night I had another dream,
Mm. Another dream.
another dream the following night, different.
Different.
Nikaona kuna mtu anasoma kitabu, majina ya watu wataingia mbinguni, na anaendelea kufungua kile kitabu mpaka akafika peji ya mwisho, nikiwa mi nangojea jina yangu niingie mbinguni.
Mm. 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 Pastor yule shabaki duniani.
Alipofika peji ya mwisho nikastuka sana, kwa sababu naona anaendelea kumaliza kusoma kitabu na mimi jina yangu hajaniita.
Eh?
Sasa ile kustuka nikaamka.
Bishop na maneno.
Ile kustuka nikaamka.
Eh.
Nikauliza hii ni nini sasa?
Mm. Mm.
Na nilikuwa nimeshasikia kuhusu kuna kitabu ya uzima,
Mhm.
watu wakihubiri kuna kitabu ya uzima.
Mm.
Sasa na imesomwa mpaka peji ya mwisho na jina yangu ijatajwa pale.
Mm.
Sasa mimi nikaamka.
Mhm. Mhm.
Nilipoamka nilienda to one of my friend, anaitwa, leo hii ni mchungaji, anaitwa Pastor Jotham Machari.
Mhm.
Tulikuwa tunalewa na yeye
Yeye pia mlikuwa mnapiga sheshe naye. You need nipeleke mimi kwa huyu mchungaji ni yeye pia anatuambia story yake.
Nikaenda kwake, nikaenda nikamwambia mimi nafikiria niokoke sasa.
Eh? Eh?
Hii mambo tumekuwa tukifanya ni kama mimi ninaona, mi naona nitaokoka.
Mm.
Akaniambia hata mimi.
Mhm.
Nimekuwa na shida kabisa, mimi nasikia hata mimi nimekuwa hata nikitaka kukuja kukuambia hata mimi nataka kuokoka.
Mm. Mm.
So we both decided ya kwamba mimi na yeye tutakubali kuokoka.
Mm. Mm.
Na
Retreat, retreat, no surrender. Uh-huh.
tukasema tutakubali kuokoka.
Mm.
So it was on a weekday.
Mhm.
Na by that time bado tuko kule nyumbani na tulikuwa mara moja moja on Sunday tunaenda kwa kanisa ya ACK.
Mhm. Mhm.
Sasa tulikuwa tumesikia wametangaza ya kwamba wako na revival meeting ambayo ilikuwa waende katika town nyingine inaitwa Kereaini.
Mhm. Mm. Yes.
So we decided wanarika wakienda Sunday huko Kereaini, we shall go with them.
Yes. Mm. Mhm.
Na wakati wataita watu wa kuokoka, sisi tutaokoka.
Mm. Mm. Mm.
So Sunday ikafika, tukaenda. Tulipoenda, the mistake that we did, we did not sit together.
Uh-huh.
Mimi nikakaa kiti iko mbele na yeye akakaa kiti iko nyuma. Sasa wakati ambayo watu wanaitwa wa kuokoka, mimi naangalia nyuma nione yeye akikuja ndio nimjoin. Twende pamoja tukaokoka. Kumbe na yeye yuko nyuma yangu anangojea mimi nitangulie ndio twende pamoja.
Oh my God.
Sasa wakaitana, wakaitana na ile wimbo tena wanaimba wanaitana. Mimi naangalia naona kwani yeye hakuji. Na yeye ananiangalia kwani mimi sitokei na yeye atokee.
What?
Sasa siku hiyo ikaenda hivyo. Tukienda nyumbani tukauliza, mbona hatukuokoka? Nikamwambia si mimi nilikuwa mbele, mimi nakungojea ukuje twende. Aniambia si mimi naye nilikuwa nyuma yako nangojea nione ukitoka twende. So we decided kesho ni Monday. Monday kuna kuanga na fellowship hapo kwa hiyo church. Tutaenda tungojee wale watu wanatoka fellowship, maana hatuna courage ya kuenda kwa church. Tutangojea wakitoka fellowship, tuambie watuombee tuokoke.
Yes.
So that is what we did.
Yes.
Tukaenda tukawa tunawangojea mahali.
Yes.
Tunangojea tuone wakitokea, ndio wakati watakuwa
Yes. Yes.
wanatokea, sisi tuwaambie tunataka kuokoka.
Yes.
Sasa kufikia hapo we waited, tukangojea, tukangojea, fellowship ikaisha.
Yes. Yes. Yes.
Wakati fellowship iliisha, sasa tukawa tunangojea wapendwa watoke ushirika.
Yes. Mhm. Sawa.
Tunangojea wapendwa watoke ushirika, ndio tuwaambie tunataka kuokoka.
Ah.
We sat somewhere, tunaona church vizuri. Masaa ikafika, wapendwa wakatoka. Sasa sisi tunawangojea tuwaambie si leo tunataka kuokoka.
Eh,
Unfortunately, they followed another route.
eh.
Hawakupitia mahali tuko.
Hiyo ndio ile tunasemanga shetani aliinamia.
Hawakupitia mahali tuko. Tunangojea wapitie hapa, wakapita njia nyingine. Na tukawaona wakiteremka.
Hiyo ndio ile kule West tunasema jecheno gumo.
Sasa tukaulizana itakuwa sasa namna gani? Sasa unaona aje? Leo ni Monday. Hawa wapendwa hawajapitia mahali tuko.
Mm.
So we decided tutangojea mmoja wao afike kwao kwa nyumba, tumfuate hapo.
Mm. Yes. Hao wachungaji.
Hata hawakuwa wachungaji, wapendwa tu.
Eh?
Hata leo hii si wachungaji, wapendwa tu wameokoka, wanapenda Bwana.
Wapendwa tu wenye wanafuata Mungu. Eh? Eh. Eh.
So we went to the homestead of one of them by the name Dickson.
Mhm.
Tukaenda kwa Dickson, alipotuona, unajua sasa sisi si ni watu hatujaokoka, yeye ameokoka, kampani yetu sio yake.
Eh. Eh. Uh-huh.
Anatuuliza, ni aje? Tunamwambia si tunataka kuokoka.
Mm.
Kwa hivyo alituchukua akatupeleka kwa ndugu mwingine, wakatuombewa wakiwa wawili, Dickson na Kamuko.
Mm. Mhm.
Tukaokoka.
Uh-huh.
Kutoka hapo we decided the way that we have served the devil, lazima tutalipisha.
Yes.
Tutamtumikia Mungu kiasi ya kwamba tutalipisha vile ambavyo tulimtumikia shetani.
Mm.
Ile pombe yote tumekunywa, bangi ile nimevuta, madawa, usherati, tukaamua ya kwamba from now tutaanza kumtumikia Mungu ikapate kulipisha ile mambo ambayo tulikuwa tumefanya.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Tukiwa kwa dunia. So that is how the journey started.
Wow.
And we started on a very, very, very serious note. I remember tulipokuwa tunarudi shule mwezi wa 5 tumefungua, watu walipoambiwa ya kwamba, nikaenda nikatoa ushuhuda kwa CU, kaambia watu mimi nimeokoka. People said no. Si tunajua, we tunakujua tu. Tunakujua tu.
Ukapewa masaa kwanza.
Unataka ku encourage, unataka ku encourage watu wameokoka, alafu baadaye uambie wewe ni mchezo ulikuwa nayo. Nikamwambia hapana. Maana wakati mwingine tungeaenda tu na mzaha mzaha, tunasema mimi niliokoka jana.
Yes.
Alafu baadaye unasema ilikuwa mchezo.
Ilikuwa tu mchezo.
Sasa walikuwa nafikiria it was the same joke. Na hata wale tulikuwa tunasoma na wao hawakuamini. Walimu wenyewe hawakuamini. To an extent the teachers called me to the staff room. All of them. Akaniambia, Nganga, tumesikia kwamba uliokoka over the holiday. Nikawambia and I have decided to change. Wakaniambia from now tulikuwa tunatafuta head boy kwa hii shule.
Aha.
Na sasa kwa sababu umeokoka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hizi vituko vyote zilikuwa zinafanyika kama bado uko shuleni. Eh, my God.
Form 3. Sasa walimu wakasema vile umeokoka, you will be the head boy of this school.
Okay.
Hatukuenda muda mrefu the CU patron akasema vile wewe umeokoka, you will be the CU chairman.
Wow. Head boy. Kwa hivyo serving God inakuja na glories.
Kabisa.
Head boy, after head boy, then CU patron, CU chairman, okay?
CU chairman. Na ikawa iko hivyo. So we started serving God tukiwa high school. I went and requested the administration ya shule watupatie nafasi tuwe on Monday tunaona believers wote wa form 1.
Okay.
Tuesday tunaona believers wa form 2, Wednesday wa form 3 na Thursday wa form 4. So katika ile masaa ya preps 15 minutes, shule ikatupatia nafasi kuwa sisi tunaenda kando na kuongea kuwa na new believers class. Sisi wenyewe ni new believers, lakini tumeanza darasa ya new believers.
Na tena mna
Kile tumeenda tumesoma, tunakuja tunawafunza. Kile ambacho tukienda tukisoma mambo ya prayer and fasting, tunakuja tunawafunza. So that is how we started, and we were joined by others and it became a very big movement. To an extent, katika shopping center ya hapo nyumbani, kwa sababu ilikuwa day school, I went and rented a room. A room hapo kwa shopping center karibu na shule. Mimi ni mwanafunzi lakini tumeenda tumerent a room with my brothers. Tulipo rent a room, tukawa tumeambia watu wote wale wameokoka, kwa sababu shule tunapaswa kuingia saa 1. Unahakikisha unakuja 6:30, unaingia prayer room. You pray for 30 minutes, saa 1 unaingia shuleni. That is what we did. Na ile movement shule ikakuwa kubwa sana. The school ile impact ikawa kubwa sana, watoto wengi wakaokoka. In our area tukakuwa tunafanya mikutano ya revival every Sunday. Tukawa tunafanya mikutano ya revival nyumbani sasa.
Okay.
On Sunday after church tunaambia watu, now we shall meet for a revival meeting. Young people in school, na watu wakakuwa wameokoka sana, kiwango ya kwamba unapata ya kwamba like almost half of the school watu wameokoka. Na hiyo movement ikaenda mpaka primary school in our area. People got born again. People got born
We watu toka mbali. Pastor Chingo, unaona vile watu wanatoka mbali.
again. Na actually we served God faithfully hata wakati ambapo tulimaliza High school.
Mm.
Tukiwa high school tulikuwa tunatafuta opportunities to go and minister in other schools.
Mm. Mm. We.
Tunaenda kwa shule ingine tunajiintroduce ya kwamba sisi tunasomea shule fulani, tuko day school na tungependa kupata invitation from this school tukapate kuhudumu.
Mm. What? Okay. Okay.
So we did that and it was very powerful. Actually, leo hii nimehudumu kama mchungaji for 15 years, lakini kuita watu wakapate kuokoka in one altar call.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi nilishuhudia wakiokoka, sijaona wakiokoka watu wengi kwa mwaliko mmoja nikiwa mchungaji kama vile niliona nikiwa kijana.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Wakati nilikuwa kijana, kuna shule moja tulienda kuhubiri inaitwa Ronyeki.
Mhm.
Tulipoenda kuhubiri kwa hiyo shule, tulipoita watu kuokoka, I was ministering that day.
Mhm.
Tulipoita watu kuokoka, almost like more than half of the school wakatokea kukuja kuokoka.
Mhm. Mhm. Ah, that was God. Uh-huh. So,
Until tunauliza wale wamekuja kuokoka, do you understand?
mm.
Tumewaita wale hawajaokoka wakuje waokoke, mnaelewa? Ama mmekuja tu?
Uh-huh.
Wanasema yeye, tunaelewa. Tunasema wale ambao hawajaokoka wakuje waokoke.
Sisi hatujaokoka.
Sisi hatujaokoka, tumekuja kuokoka. Naambia wale wengine wamesalia huko kwa viti, songeni nyuma ndio tuone wale wamekuja kuokoka wamefika wapi, na wale wamekuja kuokoka songeni mbele kabisa.
Eh, uh-huh. Mm, mm,
Half of the school, zaidi ya half of the school wanaokoka.
mm, mhm, mhm,
So that is the time we experienced a move of God in a different way.
mhm, mhm,
We started praying for students.
mhm,
Mtu hajaokoka, unamuombea wokovu, unamuombea hapo hapo ajazwe na Roho Mtakatifu, anaongea in tongues, unamuombea hapo hapo ana prophesy hapo hapo tu
mhm, mhm,
in that service.
mhm.
And we experienced the power of God tukiwa vijana, and that drew our desire for God.
Eh, mhm, mm,
Tukaanza kutaka Mungu sana kwa sababu ya vile ambavyo tunaona mambo yakifanyika.
mm, mm,
Maana anything that
mm,
we could think of, unajua wakati mwingine watu wanaona mambo mengine yakifanyika, wanaona ni mambo makubwa sana.
mm, mhm, mhm.
Ati mchungaji akiinua mikono juu mnaangushwa na Roho Mtakatifu, hiyo watu wanaona ni muujiza mkubwa.
Yeah. Receive.
Sasa hiyo tukaanza kufanya tukiwa vijana. Watu wamejaa kwa hall, unainua mikono juu, anaanguka chini. Sasa hiyo kwetu haikuleta excitement, ilileta desire for God, that we desired more, we desired more.
Yeah. Yeah. Mm,
Tukawa tunatamani
mm,
hivi ambavyo Mungu anafanya, tunataka kuona zaidi.
mm, mm,
We actually did things tukiwa vijana.
mm,
I remember at that time we all desired ya kwamba God can take each and every one of us, a team now.
mm, mm, mm,
Sasa tulikuwa tumefika timu ya watu kama saba, vijana kama saba, wale ambao tulikuwa tunaongoza.
mm, mm,
Sasa tulikuwa tuna desire at some point, tunasema ya kwamba we want God to show us heaven, we want to see heaven.
mhm, mhm,
Na tunaanza fasting, tunasema ya kwamba the main purpose of this fasting, we want God to open our spiritual eyes, we want to see heaven.
mhm, mm. Now there's a question. Ni mtu anauliza kwamba now pastor, he struggles with addiction. Wakati uliokoka, how long did it take you kuachana na mambo ya addiction za hizi madawa za kulevya? Or how did you come out immediately? Or did it take you sometimes?
Kuna kitu ningependa kujibu yule ambaye anayetutazama.
Mm.
Hakuna mtu anapaswa kwanza kuacha addiction ama ile mambo anafanya ndio aokoke.
Mm.
Wokovu unapaswa kutangulia, kwa sababu ndani ya wokovu kuna nguvu.
Come to me as you are with heavy luggage and I will give you rest.
Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu.
Come.
Anasema Lydia come.
Wakati mtu anaokoka, now it is 26 years kutoka siku ile nilisema yes to Jesus, 26 years from that day.
Eh? 20 what? Okay. Mm.
And the 26 years, ile desire nilikuwa nayo ya bangi, ya sigara, ya pombe, ya madawa na gum na petroli na vitu yote iliisha siku hiyo.
Mm. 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 Now let me ask you a question because of short of time. What are your worst season? Ile nye unaona hata ukikumbuka leo unaweza kutoa machozi bado huwezi hujasahau.
My worst season, kuna kijana tulikuwa tunauza na yeye na akakuwa amepata meningitis, amelazwa Kenyatta.
Meningitis. Okay.
Na meningitis, wale wanajua huo ugonjwa unakuja haraka sana. Mko na mtu leo, kesho amelazwa akiwa very critical.
Mm. Mm.
Na huyu kijana akiwa Kenyatta akasema, ningependa rafiki yangu Harrison akuje aniombee.
Mm. Mm.
Na wale tulikuwa tunauza na wao town wakanifikishia ujumbe ya kwamba fulani amesema akiwa Kenyatta, we ndio uende umuombee.
Mhm. Wewe ndio uende muombee. Mhm.
So I went and prayed prayer of faith hapo Kenyatta.
Mm. Mm. Mm.
Na nikaenda nyumbani nikijua kesho madaktari wakikuja watamrelease aende nyumbani.
Mm.
The following day I had a report ya kwamba amekufa. It is my worst. Mambo yale
So you prayed for someone with a high hope that kesho,
with a high hope, yeye ako na imani, mimi niko na imani ya kwamba ninaenda nyumbani ananifuata.
then he still went to be with the Lord.
The following day akaenda akiwa nyumbani,
May his soul rest in peace.
na it created in me a desire. Actually today I do hospital mission. I'm a missioner in Thika level 5.
Okay.
I do it every week. Every week I go to encourage the sick and pray for them.
Mm.
Na kile kitu ambacho huwa kinanivunja moyo sana ni wakati ambaye mtu tayari mwenyewe mgonjwa ako na imani na mimi pia ninaweka imani yangu mahali pale, lakini wakati mwingine unapata ya kwamba sio mapenzi ya Bwana.
Mm. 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 Mm.
Yule mtu labda maybe wakati wake wa kupumzika umefika na unamuombea.
Mm. Mm.
Sasa wakati ambaye ninapata ile ripoti ya kwamba fulani, watu kwa ile ward wananiambia fulani, rafiki yako fulani ameenda kupumzika, na nivunja moyo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
That is the only instance ambaye ilisababisha Yesu mwenyewe akalia. Jesus cried.
Ni kweli. He wept wakati wa Lazarus because Lazarus went.
He wept wakati yeah.
Okay, now let me ask you another question is now tell us how did it happen mpaka sasa wewe ni mchungaji?
God spoke to me wakati niliokoka 8 years before I became a pastor.
Mhm.
I started to seek God na kumuuliza Mungu, unatakanga mimi ni uliniokoa nifanye nini?
Mm.
So by the grace of God I went and fasted in a place called Karura. Karura kulikuwa na caves, mahali watu walikuwa naenda kuomba na kufunga.
Karura Forest. Mm.
And one time I had a dream that God is calling me for a fasting, a long fasting, a long one.
Mm. Mm.
And I didn't know, nilikuwa nimeshafunga siku 21 mara kadhaa, na sikuwa ninajua Mungu ananiita nifanye mfungo wa siku ngapi.
Mm. Mm.
So I went and by the grace of God nikakaa pale msituni for 3 months. Nikiwa, yeah, 3 months without eating, just taking tea.
3 months without eating ama tea.
We were taking a cup of tea in the morning and a cup of tea in the evening.
Okay. Okay.
So I stayed there for 3 months by the grace of God. Na nikiwa bado sijaoa, nikiwa bado mimi si mchungaji.
Mm.
And I got a call of God ya kwamba it was very clear to me that God have called me as a pastor, specifically as a pastor.
Mm.
Na nikarudi kwa Mungu nikamuuliza, ndio umeniita nikiwa pastor, give me the message that I will be preaching. Niwe ninaambia watu nini?
Mm.
Specifically God spoke to me akaniambia, I want you to be telling people mahali ambapo wamefika sio mahali wanapaswa kukua.
Wanapaswa kuendelea to be better kuliko vile ambavyo wako. Kwa hivyo kila wakati wale watu utakuwa unapatana na wao, you will be telling them the way that you are today is not the way that you should be. Don't be comfortable mahali ambapo uko. And for those 15 years that I've been ministering, this is the message that I've been preaching. My message, all my messages rotate around the same topic, that where you are today is not where you are supposed to be. Kuna mahali pengine you can do better. Good is good, but better is better.
Okay.
Mahali ambapo uko sio mahali ambapo unapaswa kukua.
So now, since you started a church, a ministry, now it is 15 years up to now.
Yeah. 15 years.
Now, can you tell, look at the camera and tell there's somebody who's watching who has gone the same situation where whatever you went through, what can you advise that person?
Kile kitu mimi ninaweza nika-advise wale watu ambayo wamepitia ile hali mimi mwenyewe nilipitia ni ya kwamba one thing that you should know is that God created you for a purpose, and you can fulfill that purpose because God has given you ability to fulfill the purpose that he created you for. Ndege wa angani huwa wanaumbwa wakapate kupepea juu ama kupuruka, to fly, and they are created with ability to fly. Fish of the sea are created with ability to swim. So you are also created with that ability to fulfill the mandate that God has given unto you.
Yes.
Kama wewe Mungu alikuumba na akakuita kama Jeremiah chapter 1 verse 5, ukiwa mchungaji, ukiwa nabii, you have that ability ya kukuwa nabii.
Wow.
Kama Mungu alikupatia kipaji cha uimbaji, you are inbuilt with that ability to sing. Na kile tu unahitaji kufanya, number one, it is to apply diligence. Kuweka bidii, kuweka bidii katika ile mwito ambayo Mungu amekuita. Na number two, to make yourself better, maybe by learning, maybe by mambo kama ya prayer, invest in prayer and daily build yourself, make yourself better kwa kukua kile ambacho Mungu amekuita ukapate kukua.
Yes.
It is possible.
No, that's good. Wow. Now, can you still look at the camera again and tell if somebody may wants to see you mwenye amepitia kitu kama hiyo, he wants to, can you tell him, give him the contact, how he can find you, and also give us the direction of the church
Yeah.
and even the order of the services?
Yeah, thank you so much. Mimi ni mchungaji ambaye I'm very available.
Yes.
Number one, to anyone that is willing to come, we sit down and talk and even to pray. Ninaweza kupatiana my contact. My phone number is 0721 101 904. 0721 101 904. Ninahudumu Jubilee Community Outreach Church, Githurai 45. Kutoka Githurai pale kwa roundabout, unapoingia ukielekea Mwihoko, kuna mahali ambapo panaitwa Progressive near Kimbo Pefa. Ina stage, kwa stage ambayo inaitwa just before Kimbo Pefa, kuna stage inaitwa Maziwa or Sunset. We are just there pale kwa barabara, na hapo ndio tunamtumikia Bwana kwa roho na kweli, na tunafuata Biblia na hatufanyi sarakasi kanisani.
Wow.
We believe in a God that is our judge. Mungu ambaye tutampelekea kazi na ataangalia ile kazi ambaye tulifanya akapate kutureward kulingana na ile kazi ambayo tumefanya.
Amen.
Amen.
Ladies and gentlemen, thank you very much for watching. Tumekuwa na Pastor Harrison Nganga. So until now, we thank God for everything we've had. If kama unataka kufikia, amesema he's very much available. Just come Githurai 45 Progi. Utapata the kanisa inaitwa Jubilee
Community Outreach.
Community Outreach. Usisahau hiyo. Namba ya simu ndio hiyo hapo imeandikwa hapo chini. Now, If you want to reach him, you can reach him anytime. Si ndio, mchungaji?
Kabisa. Anytime.
Anytime you can just call, you can even visit him kanisa, utapata kanisa iko hapo, and we thank God for him.
Anytime.
So till next time, my name is Minister Zacky Brown, and we are here on Divine Winner Storyline, na tuko kwa hii channel inaitwa, kwa hii kipindi, hii TV station inaitwa Megflix Winners Channel ama Megflix Winners TV. Till next time, thank you and have a great day. Goodbye. Thank you very much.
Thank you.
Pastor, asante sana.
Amen.
Amen.
Tuned in to